Mwenge wa Uhuru 2023, tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Na ripoti kutoka Serengeti, na hii ni Serengeti TV, jina langu ni Prince Ema. Baada ya mkoa wa Arusha, ilikuwa ni zamu ya mkoa wa Mara. Kwa shangwe, nderemo na furaha, wananchi wa mkoa wa Mara na viongozi wao wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mara walipokea mwenge ukiwa unawaka unameremeta hii leo tarehe 4 mwezi wa 7 2023.
Muungano wa Tanzania oye! Mheshimiwa Samia Suluhu oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutusimamia tokea tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2023 tulipopokea Mwenge wa Uhuru kutoka mkoa wa Kilimanjaro mpaka leo tarehe 4 mwezi wa 7 2023, ambao sasa tuko katika itifaki ya kukabidhi mwenge huu mkoa wa Mara. Tunashukuru sana kwamba kwa usimamizi wa Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kukimbiza mwenge huu, na sasa wakimbiza mwenge wako kwenye hali nzuri na tayari kwa ajili ya kuingia na kufanya kazi hii ya kizalendo katika mkoa wa Mara. Niwashukuru sana.
Safi.
Tumejipanga.
Tuko timamu.
Odi Mara.
Karibu Mara. Mwasisi wa Mwenge wa Uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana sana sana, karibuni sana Mara. Kama mnavyoona vijana wetu wa skauti sasa wanatoka katika viwanja hivyo wakiwa wamekamilisha itifaki hiyo ya kuwapokea na kuwavisha skafu viongozi wa mbio za Mwenge ya Kitaifa mwaka 2023, akipeana mkono na mgeni wake Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, akimkaribisha nyumbani akimwambia Mwenge.
Mimi John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, ninakukabidhi Mwenge wa Uhuru Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mara, ukiwa unawaka, unameremeta na ukiangaza, pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiwa salama na afya njema. Na kuombea Mwenyezi Mungu mwenge huu ukimbizwe ndani ya mkoa wa Mara na utimize malengo yaliyokusudiwa kama ilivyofanyika mkoa wa Arusha na mikoa mingine ambayo umepita kabla hujaukabidhi mkoa wa Mwanza. Tunaombea Mwenyezi Mungu awasaidie.
Mimi Saidi Mohamed Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mara, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru 2023 kutoka kwa kaka yangu Mheshimiwa John Valerian Mongella ukiwa unawaka na unameremeta. Aidha, nakiri kuwapokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa 6 wakiongozwa na kiongozi wa mbio za Mwenge ndugu yetu Abdalla Shaibu Ole Kaimu. Aidha, Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani Mara utakimbia umbali wa kilomita 1097, utazindua, kukagua na kutembelea miradi ya maendeleo 63 yenye thamani ya shilingi bilioni 17.3. Aidha, utatembelea katika halmashauri zote 9 za mkoa wa Mara. Ninashukuru na ninamwomba Mwenyezi Mungu anisaidie.
Mubashara katika vituo vyote vya matangazo.
Naomba kabla sijasoma taarifa yangu fupi, kwanza nikukaribishe wewe na wakimbiza mwenge wote sita mkoani Mara. Mlipotoka Arusha mliambiwa karibu Arusha, lakini mnapoingia Mara tunasema sasa mmeingia mkoa wa Mara. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, ninaomba utambue uwepo wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mara, katibu tawala wa mkoa. Aidha, utambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, Comrade Patrick Chandi, katibu wetu wa mkoa kioo kutoka kwenu Arusha. Lakini pia utambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya siasa. Anze kwa kutanguliza shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kutujalia sisi sote kukusanyika hapa kijijini Robanda wilayani Serengeti katika mapokezi ya mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu. Aidha, niendelee kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwangu kwa kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Hakika imani huzaa imani. Nitaendelea kusimamia wajibu wangu na mkoa wangu kwa uadilifu, huku nikiamini na kutegemea msaada wa Mungu na wananchi wa Mara wote. Napenda kuwashukuru na kuwapongeza viongozi na wananchi na taasisi za umma na binafsi na wadau wote kwa kujitokeza kwa wingi katika makabidhiano haya ya Mwenge wa Uhuru kati yetu na mkoa wa Arusha. Ninawashukuru sana wana Arusha kwa upendo na ushirikiano mkubwa mlionipatia nikiwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Nasema asanteni sana na karibuni sana Mara. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Mara tunawakaribisha na kuwapongeza kwa kuaminiwa kutekeleza jukumu hili zito la kizalendo la kuukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mikoa yote 31 na halmashauri 195. Hongera sana, na kwa kuwa mmeaminiwa na mimi ninaamini mmeaminika. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, sote tunatambua kuwa falsafa ya Mwenge wa Uhuru iliasisiwa katika mkoa wa Mara na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 ikiwa ni tunu na ishara ya kuwepo kwa taifa huru la Tanganyika. Mwalimu alitoa hotuba siku ya uhuru, aliwatangazia Watanganyika, Afrika na dunia kwa kusema na nanukuu, "Sisi tumekwisha kuwasha Mwenge wa Uhuru na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro. Umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahala penye chuki na heshima mahala palipojaa dharau." Mwisho wa kunukuu. Hivyo Mwenge wa Uhuru ukifika mkoa wa Mara unakuwa umefika nyumbani kwa baba wa taifa. Mwenge wa Uhuru utakapokuwa mkoani Mara utapita nyumbani kwa baba wa taifa Mwitongo Butiama, ambapo utafanya zoezi la kila mwaka la kihistoria la kuwasha mwenge wa Mwitongo. Mkiwa Mwitongo wakimbiza mwenge kitaifa, mtapata nafasi ya kuweka mashada ya maua katika kaburi la baba wa taifa na kutembelea makumbusho yake. Napenda kuhakikishia kuwa mkoa wa Mara tumejipanga vizuri kuukimbiza Mwenge wa Uhuru katika halmashauri 9 kwa umbali wa kilomita 1097 ambapo utakagua, kuweka mawe ya msingi na kuzindua jumla ya miradi 63 yenye thamani ya shilingi bilioni 17.3.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.